Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shehani Mzaina. Msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara afikishwa kwenye kamati ya maadili ya TFF. Kwa mujibu wa taarifa kutoka katika shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF, imeandika sekretariat ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imefungua shauri mbele ya kamati ya maadili dhidi ya ofisa wa klabu ya Yanga Haji Manara kutokana na vitendo vya ukiukaji wa maadili. Kamati ya maadili kupitia kwa mwenyekiti wake tayari imepewa taarifa kuhusu malalamiko dhidi ya Manara, hivyo itapanga siku ya kusikiliza shauri hilo na mlalamikiwa atapewa taarifa. TFF inawakumbusha wanafamilia ya mpira wa miguu kuwa wanabanwa na katiba na kanuni mbalimbali za mchezo huo, hivyo wanatakiwa kuwa makini kwa vitendo na kauli zao kuhusu mpira wa miguu. Imetolewa na Clifford Mario Ndimbo, ofisa habari na mawasiliano wa TFF, Julai 3 mwaka 2022. Hatua hii inakuja siku moja baada ya Yanga kushinda ubingwa wa kombe la shirikisho la Azam Sports hapo jana jijini Arusha, wakichukua kombe hilo mbele ya Coastal Union Mangushi kutoka Tanga mara baada ya dakika 120 za mchezo huo kukamilika kwa sare ya magoli 3-3, mikwaju ya penalti ikiamua pambano hilo, Yanga wakipata mikwaju minne na Coastal Union wakipata mkwaju mmoja wa penalti. Kazi yetu ni kuhakikisha unapata taarifa pale ambapo zinajitokeza. Jina langu ni Sheikhani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kikubwa usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya.